Uliona Yanga kilichowatokea, walikuwa na timu nzuri, wakaenda fainali, msimu uliofuata robo fainali, msimu uliofuata wameishia makundi. Kwa hiyo bado timu zetu hazina garantii ya kwenda kupush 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 kwenda fainali kila msimu. Kwa hiyo unapopata nafasi lazima uitumie vizuri, uwe bingwa. Kwa hiyo ukipoteza ubingwa, of course ume overachieve malengo yako, lakini ukipoteza ubingwa inauma, kwa sababu ungeweza kuandika historia. Ukitoa ubingwa ni historia tosha. So ni hiyo mechi ambayo Simba amepoteza ubingwa. So guys, tutaendelea kuchambua mchezaji mmoja mmoja. Kamara, mchezaji ambaye aliperform vizuri kweli kweli kwenye mechi ya kwanza, leo alikuwa mfukoni, amefichwa kweli kweli. Hatujamuona yule Kamara ambaye tunamjua vizuri kweli kweli. Vipi kuhusu kadi ya Kagoma? Of course nimeizungumzia issue ya Kagoma. Huyu anasema Kioma, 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 anaitwa Ben Correction. Kioma, mambo vipi? Kagoma kawakosti wenzie, alijua marefa wa Bongo. Of course lazima kwa mtu ambaye anajua football lazima ajue hichi ambacho tunazungumza. A tackle from behind. A tackle from behind, eneo la katikati ambapo hakuna pressure kubwa. Yani sio kama ule mpira ulikuwa unatoka Simba anafungwa, no, amekwenda kufanya silly challenge katikati ya uwanja. Ni makosa, amecost team. Amecost team kiukweli. Najua ni destroyer, lakini alitakiwa kujua kwamba first half alikuwa na kadi ya njano. Huyu anasema goli la Simba je? No, goli la Simba to me ni goli. Kwa nilichokiona, to me ni goli. Movement ilikuwa ni nzuri. Jinsi ambavyo Budo Mutale alihusika. Tazama tani aliyoifanya Elie Mpanzu. Ana drive, ana drive, ana drive, and then anakwenda kupiga cross kwenye box ambayo Mukwala amekosa. Lakini alichokifanya Mutale ni kwamba alikuwa amefanya movement, tunasema back post, kwa sababu wewe kama ni kiungo mshambuliaji kuna muda una sense kwamba okay, namba 9 wangu anaweza akaikosa hii cross. Nafanya movement wapi? Back post. Ikimkosa Mukwala mimi nakwenda naweka kamba. Ndio kitu ambacho alikifanya. So goli zuri kutoka kwa mchezaji mzuri ambaye amekuwa na shida toka mwanzoni. Huyu anasema Kagoma alikuwa na kadi ya njano ya shua kabisa. Kaka, ichambue mechi vizuri, japo wewe Vali hakuna uthibitisho wa mchoro. Okay, of course wanazungumzia goli la Simba la pili ambalo limekataliwa na VAR. I think kwa sababu mechi nilikuwa naitangaza ndani ya SuperSport, nilikuwa live natangaza mechi. Kwa tukio jinsi lilivyokuwa, wakati Simba wanapiga free kick, Mukwala alizidi. Yani Mukwala alizidi. Ni kweli mpira ulikuwa na deflection kwa mchezaji wa Berkane and then ukaenda kuunganishwa na Mukwala. You see, Mukwala alikuwa kwenye eneo la kuotea. Kwangu mimi nadhani ni tukio ambalo alihitaji hata explanation. Yani ukitazama vizuri picha za marejeo, Mukwala alikuwa kwenye eneo la kuotea kabisa. Clear, clear, clear offside. Huyu anasema Kamara amepotea sana. Yeah, of course, lazima usifie juhudi za Mutale Budo, amefanya kazi kweli kweli. Alikuwa na mark man to man, hakuna kutembea. La pili, goli lile waliloshinda la pili, yani nishazungumzia goli la pili la Simba. Wakumbushe kuwa bado msimamo wetu hatuchezi. Well and good. Huyu anasema refa kazingua kaka. To me ni refa ambaye amekuwa na matukio mengi sana. Ni refa ambaye amekuwa na matukio mengi. Ndo refa ambaye alikataa goli la Aziz Ki kwenye mechi ya Mamelodi na Yanga klabu bingwa robo finali pale Loftus. Na mimi nilikuwa jukwani pale South Africa, niliona ambacho kilifanyaje kilitokea. Kuna tukio ambalo Kamara alichezewa madhambi first half kwenye box wakati anadaka mpira, mwamuzi akaamuru kwamba ni corner kick kwa upande wa Berkane. Then Munir goalkeeper wa Berkane akaenda kufanyiwa kile kile, mwamuzi akasema ni free kick. Kwa hiyo mara nyingi sana tumezoea timu zikiwa zinacheza nyumbani, zile 50-50 zote zinarudi kwenye timu ya nyumbani, lakini kuna kitu ambacho kilikuwa cha tofauti. Nataka niwaambie kitu kimoja, na hichi kitu watu wengi hawajui.
Kwa watu ambao walikuwa wamekwenda Morocco, moja kati ya taarifa ambayo walirudi nayo ni kwamba baada ya mechi ya Simba na Berkane kutamatika, aliyekuwa rais wa Berkane ambaye ni makamu wa rais wa shirikisho la mpira barani Afrika alikwenda kuwavaa waamuzi waliochezesha ile mechi. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani alienda kuwafanyia fujo? Ni kwa sababu kabla ya mechi ya Simba na Berkane kuanza, mwamuzi alikwenda kuambia Berkane kwamba VAR haifanyi kazi. Lakini cha kushangaza, Berkane wanadai walinyimwa penalti mbili za wazi, ikiwemo moja ya Chamou Karaboue kumkwatua mchezaji wa Berkane. Lakini wakaenda mbali zaidi, wakadai kwamba kwa nini VAR ilirudi tena kukataa goli lao. Kama unakumbuka kuna goli walifunga Berkane likakataliwa kwamba ni offside. Kwa hiyo alichokifanya rais wa Berkane baada ya mechi ya kwanza Morocco, alikwenda kuwavamia waamuzi na kuwafanyia fujo. Kwa hiyo ukitazama mwamuzi ambaye amechezesha leo anatoka Mauritania. Mauritania na Morocco ni kama pua na mdomo. Binafsi mimi nilisense hichi ambacho kimetokea kwa sababu Berkane walihisi mechi ya kwanza Simba walicheza na waamuzi. Kwa hiyo na wao nilikuwa nahisi lazima wacheze na mwamuzi ambaye pia ni Mwarabu, anatoka karibu na nchi ya Morocco. So hichi ambacho kimetokea leo 50-50 challenges nilitarajia kukiona. Niliona kabisa. Niliona kabisa hichi kitu. Refa hakuwa fair kabisa, of course nishazungumzia hichi kitu na changamoto yake ni vitu ambavyo vilianza kwenye mechi ya kwanza. Refa hakuwa fair kabisa. Okay. Kaka, kwa kosa la Kamara kumpiga ngoma unaliongeleaje? Si ndo tukio lile ambalo wamepata kadi ya njano, tackle from behind. Sahihi, kama ndo hilo tukio unalizungumzia, mwamuzi alimuonesha kadi ya njano. Huyu anasema kwani Hansi, naomba unielekeze kadi ya Kagoma. Yeah, of course nimezungumzia tukio la Kagoma, hii ni mara ya tatu kwamba alikuwa na kadi ya njano kipindi cha kwanza, lakini challenge alienda kuifanya katikati ya uwanja to me haikuwa challenge nzuri. Atatakiwa kujilaumu zaidi kwa sababu ni a tackle from behind. Unakwendaje kumtackle mchezaji from behind katika moment kama zile katikati ya uwanja? So to me ni Kagoma ameikosti timu ya Simba. Huyu anasema kaka, kiukweli mbona sijai huyo refa si ndo yule alikataa goli la Aziz Ki? Sahihi kabisa. So guys, tunarudi kwenye page, tunakwenda kuchambua zaidi mechi ya Simba na Berkane, mchezaji mmoja baada ya mwingine. Kesho tukutane Crown Sports ya Crown FM tuweze kuchambua mambo mengi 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 zaidi.